Eneo hili utaratibu wake kama alivyoeleza sheria ni kwamba wavuvi wanaruhusiwa kuvua, lakini kwa kutumia mitego ambayo inakubalika kisheria ikihusisha mishipi, madema ya miti ambayo yenye ukubwa au macho yake makubwa yasiyopungua inchi 2. Lakini kutokana na harakati ambazo zinaendelea sasa hivi za uvuvi ambao haukubaliki, hususan nyavu ambazo hazikubaliki, nyavu za macho madogo, vile vile nyavu za utari ambazo zimeendelea kushamiri sana katika eneo hili la hifadhi. Hivyo idara tumeamua kuja kufanya doria kwa kuchukua vyombo ambavyo vyote vinajihusisha na uvuvi huu ambao haukubaliki, hususan nyavu za utari na nyavu za kukokota ambazo zinaharibu zaidi mazalia au zile sehemu za mazalia ya samaki, husisha majani bahari, matumbawe. Kwa hiyo tumeamua kufanya doria hii kuvikamata hivi vyombo ili tuende kwenye taratibu nyingine za kisheria. Jumla ya vyombo takriban zaidi ya 13 kwa leo hivi vimekamatwa na vimeletwa hapa kituo cha Mkokotoni, ambapo hapo tunaendelea na shughuli nyingine za taratibu za kisheria. Wavuvi mimi nawashauri waachane na uvuvi haramu, uvuvi ambao haukubaliki, ili tuweze kuipa hii bahari yetu muda wa kupumua na waweze kuzalisha samaki wengi zaidi, kwa sababu ukiangalia nyavu hizi ambazo nimezitaja nyingi hizo zinavua samaki wadogo sana. Lakini tukiacha kuvua kwa nyavu hizi, tukivua kwa mitego ambayo inakubalika, mshipi na madema ya miti ambayo inakubalika, basi watapata kipato kizuri kutokana na uhifadhi au kwa kutumia nyenzo ambazo zinakubalika kisheria. Kawaida wasimamizi ambao tupo nao, wasimamizi shirikishi ambao serikali na jamii tunafanya mashirikiano ili kuweza kufikisha elimu kwa jamii. Kwa hiyo kamati zinapeleka elimu kwa jamii, vile vile na wao wanapokuwa wanapohitaji msaada kutoka kwetu, tunakwenda kwa jamii kuwapa elimu hiyo ile ambayo tumewapa kamati za uvuvi. Kwa hiyo mimi nadhani jamii iweze kubadilika na kufuata sheria ambazo zipo kwenye nchi.
Rais anasema kila leo kwamba wananchi tumekuja na uchumi wa bluu, tutumie bahari, na hali wananchi wa kipato cha chini tujiajiri wenyewe, kwa sababu serikali haina uwezo ya kuajiri watu wote. Watu wanajiajiri kupitia hizi harakati. Leo wanafanyiwa kama haya, wapi wende wakalalamike? Wapi wende walie kilio chao? Wapi wapate mahitaji ya kupata angalau sabuni kwa wana wao? Na kila mtu unaye ambao kwa hicho chombo umekichukua, mtu ana familia karibuni watoto 6, wawili, awe na mmoja tu, awe hana hata mmoja, ikiwa yuko kwenye ndoa, awe hayuko kwenye ndoa, mahitaji anahitaji, kwa sababu yeye ni mtu mzima na anataka kula, anataka kufanya hivi, harakati zote anataka kuzitumia. Kama akikaa juu akiiba tayari ni kifo, si kifo anafungwa. Leo anatumia nguvu zake kwa kwenda huku, yanatokea haya, sisi twende wapi? Ushauri watu waachie wafanye kazi, na kama huu ni uvuvi haramu, wawape vitendea kazi, wasiwape mizungusho, wawape vitendea kazi wafanye kazi hizo wanazokuwa wao wanaziona kwamba ni halali na ni nzuri, wapewe.
Rais kanasema wawezesheni jamani, tukishawezeshwa si hatufanyi kazi hii, sasa tunafanya nini? Nyumbani kuna watoto, kuna watu wanapata hatuna. Bwana mkubwa huyu hapa kila siku anakuja tukamata. Serikali inasema wawezesheni, mbona hamtuwezeshi jamani? Sasa hatuwezeshi. Sasa kila siku haya mambo yanakuja hivi hivi, mazingira nini, hatupewi. Pale kemu pana majina anafika mara 20. Kwa mkuu wa mkoa kuna majina anafika mara 100. None hatuletewi. Shone hivi vyanzo vinone tunaambiwa si hatupewi.
Enzi ya Magufuli alivyozungumza kwamba hawezi kuondoka kama hajaweka, ataleta nini? Ataleta uchumi halali. Je, yeah, ili somo ulifanyia hapa ni nzuri sana hili. Leo kweli vyombo vyote vimepandisha juu hapa, ukiviangalia sisi tukae wapi? Kama sisi maskini, kuna watu wakubwa na uwezo kula samaki wakubwa, lakini mimi ndogo maskini, je, nikale wapi? Nini samaki gani? Huu utaratibu ambao unaofanya kamati ya hifadhi ni kweli hivi? Je, mimi kesho nikale wapi? Au hii familia ikale wapi? Nina watoto yatima nyumbani, wanatuangalia sisi. Tuna wajane huko wanatuangalia sisi. Leo tayari mwisho wa mwezi unapokea mshahara wako wewe na kuona kuna familia yako. Kwangu mimi dhalilike, wakaharibiwa wana familia yangu. Kwa mimi ninavyokiangalia hichi si taratibu mzuri wanatufanyia. Mimi naomba serikali lazima ije hapo Mkokotoni tuangalie sisi raia tunaodhalilishwa. Uwezo wetu sisi ndio huo hapo, uvuvi huo hapo. Na mimi leo ukinipa vyombo vingine vya kisasa, ukinikuta mimi nifunge, niko radhi mimi, lakini sina uwezo. Nimemiliki shilingi laki yangu 3 Nimefanya hivyo, nimetegemea mimi mwenyewe.
Sasa nyinyi kama mna huruma, nihurumieni, niombeeni huku. Nitaliacha hili. Nikipata faiba nitakwenda zangu mikondoni, nitawachia wanangu wale. Kwa hiyo faiba nitakape, kwa shida inaitaka hapa.